Yo e bwana, hatimaye msanii Burna Boy naye aweza kuingia fomu za chaka tu chaka, lakini sio chaka tu chaka ya Afrika, ni chaka tu chaka ile ya kule Marekani kule, chaka tu chaka ya mambele. Yani chaka tu chaka ni zile show ndogo ndogo ambazo Afrika wengi wao wanazifanya za mtaani. Sasa kule upande wa USA pia kuna jamaa fulani DJ tu huwa anaweka mashine zake nje, halafu pia msanii yote mkubwa atakayekuja basi anapitia pale, wanafanya mic testing. Ndo sasa tunaziita show za chaka tu chaka, lakini ni chaka tu chaka ya mambele. Sasa baada ya msanii Diamond Platnumz kufanya hivyo, watu wengi waliponda wakasema kwamba bwana Diamond msanii mkubwa anachezeshwa na DJ nje, jua kali tu, chaka tu chaka, ile show gani sasa? Lakini kumbe huwa ni ratiba tu za kule USA. Huyu DJ pia ni celeb, ni mtu fulani mkubwa, ndio maana ukiona mpaka wasanii wanamwendea basi ujue pia yeye ana mchango mkubwa kwenye mziki. Sasa sio Diamond Platnumz peke yake, mpaka Burna Boy alifanya na hata pia Davido aliweza kuzifanya show hii. Sasa hivi nimekuwekea show ya Burna Boy akiwa anapiga chaka tu chaka hapo nje, sasa akiwa anapiga mic testing, akiwa anaimba vizuri tu. E bwana, nimekuwekea video uweze kujionea mwamba Burna Boy anavyokiwasha nje mchana pale. Sio show bali ni mic testing. Mic testing yani ni ile kushtua shtua mitambo tu, lakini show yenyewe bado. Huyu mwamba anajulikana kama vile DJ Dufligon, sijui Dufligon, anajulikana kama vile Dufligon. Kimwangalia mweusi kama utasema ni Mwafrika huyu, lakini yuko ama itakuwa ni Black American. Mwangalie tu vizuri utakuja kugundua kitu. Huyu mwamba kama vile ni Mwafrika lakini anajificha ficha kule kwa wazungu. Sasa hivi show ya Burna Boy na show ya Burna Boy ndio ambayo imejaa sana. Mtazamaji ameweza kupata watu 40,000 tu, watu 40,000 nje wakiwa wanamtazama, na sio show mtazamaji, kama vile kwenye barabara, lakini kuna uwanja mkubwa fulani hivi, huyu DJ huwa anafanya mambo yake. Sasa watu 40,000 wamejitokeza kuangalia tu Burna Boy akiperform pale kwenye yule DJ mtazamaji. Hadi kupitia ukurasa wake wa Instagram msanii Burna Boy ameweza kushare hii akasema 40K people just outside, yani akimaanisha lugha ya Kiingereza hiyo, ila kwa wale mashabiki zangu wa Swahili acha niweze kuwatafsiria, akimaanisha watu 40,000 nje tu, na haikuwa hata ni show, yani ilikuwa ni kapela ama tunaweza sema ni freestyle, ama pia tunasema ilikuwa ni mic testing ile 1 2 1 2, lakini kukajaa utasema ni show. Hii ni kuonyesha ni namna gani msanii Burna Boy anakubalika ikifika ni kule upande wa majuu. Burna Boy basi anakubalika. Na ndio hivyo mtazamaji, unajua ukitaka kukubalika kule fanya kolabo na watu wa kule. Mfano Burna Boy amefanya kolabo na Travis Scott, alafu amefanya kolabo na Ed Sheeran, yani amefanya kolabo na wazungu kibao kule. Sasa ukienda kule huwa uko na fan base tayari. Hiyo ndo namna moja ya kujaza viwanja kule maeneo ya Marekani. Kwa hiyo wasanii wetu wakiwa wakifanya hivi, wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize wakiwa wanafanya haya mambo ninayoyasema mimi, basi watakwenda kushangaa wanajaza viwanja tu wanajaza viwanja kule maeneo ya Marekani, sababu Burna Boy basi kule kujaza kuondoka na kijiji Burna Boy kule ni kama kwenda Mbeya tu na kurudi, kwenda Mbeya kupiga show na kurudi. Sasa Burna Boy ni kama nyumbani kule, amekuwa akienda mara kwa mara anajaza viwanja. Yani sasa hivi yeye na Chris Brown ni kama vile mtu na ndugu yake ama mtu na brother yake. Bwana, sijui una lipi la kumshauri msanii Diamond Platnumz na yeye aweze kujaza viwanja kama hivi ama aweze kupata watu kama hawa iwapo ataenda kupiga show Marekani kule, iwe ya chaka tu chaka nje kama hivi ama iwe ya kwenye kiwanja arena, ama pia iwe ni kwenye hall kama ile aliyofanikiwa kujaza.
Kwenye Albert Hall upande wa London vile. Zidi kusubscribe na zidi kukuletea habari nyinginezo zinazochipuka katika mitandao mingi ya kijamii. Umbea Media TV inazidi kukuletea habari hizi kamilifu.